Alilokuta chumbani mwake lilimshtua. Simon alitoka dukani akiwa ameshika mkate kwa ajili ya kupata mlo wake wa usiku. Kisha akamkuta msichana akiwa ameketi katika kitanda chake. Msichana anayetabasamu na kumwambia aingie ndani ili wale pamoja. Alikumbuka kuhusu habari za kijana mwenzake, habari zilizodai kuwa alimuita msichana huyo Madam Lucy na hakuonekana tena. Simon hakuwa tayari majanga yamkute na yeye. Aligeuka na kutimua mbio, kandamili lake likaruka kule. Alikimbia kuikata mitaa huku akiwa hajui anapoelekea. Alikwenda mpaka barabarani, akashindwa kupata umakini wa kutazama magari vizuri. Gari iliyokuwa katika mwendo wa kasi sana ikampitia na kumchota, ikamtupa mbali.
Ilikuwa ni ajali iliyoleta mshtuko. Watu wakalizingira eneo hilo na kutazama ni nini kimetokea. Simon alikuwa chini katika lami, ameumia vibaya. Raia wema wakambeba, wakampandisha katika gari na kumuwahisha hospitali. Huko alipewa huduma ya haraka, akaambiwa ana bahati sana kwa sababu pamoja na ajali kubwa iliyompata alikuwa hajaumia kwa ndani. Simon alishukuru, akaomba simu ili ikibidi ampigie shangazi yake afike hospitali hapo. Nesi akamwambia kuna dada yake ambaye amekuja tangu mapema na yeye ndiye aliyefanya malipo yote, lakini pia ndiye anayemsubiri waondoke pamoja. Simon alishtuka kwa sababu hana dada. Ni nani huyu wa kujitambulisha kuwa ni dada yake? Nesi akamwambia asijali, ataenda kumuita ili amuone. Dada akaenda kuitwa. Kuja ni yule binti mvaa suti, binti ambaye alimuita kwa jina la Madam Lucy.